Jamani, kuna mtu pale alipo anatamani apate hata mtu wa kumwambia mambo, anatamani apate mtu wa kumwambia unaendeleaje, sababu yuko kwenye dimbwi zito la kina cha kuwaza. Anaumia, anahisi kila kitu kwake kimeenda ndivyo sivyo, anahisi ni ametengwa, ameachwa, yani yeye yupo tu. Sasa huyo mtu wa hivyo, kitu kinachokuja kutokea kama hatapata mtu anayemsemesha, anayemencourage, kumpa mawili matatu, atakata tamaa, atajihisi yani kila kitu. Ndo wale unafika stage anatamani yeye kujiua, aondoke kabisa na kuwasa na kukuombea kwa Mungu. Wewe kama unapitia hizo changamoto, uko kwenye dimbwi zito, hujui ufanyeje, mwachie Mungu, angalia mbele, kesho yako ni nzuri zaidi.